Jumapili ya Mei 2 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi hapa nyumbani ni Dodoma Jiji na Simba Sports Club kuungana na Young African Mwadui pia katika kucheza hatua ya robo fainali ya Azam Sports Federation Cup. Sasa tunasubiri dabi ya Kariakoo weekend hii ambayo itafanyika Mei 8 mwaka 2021 pale jijini Dar es Salaam. Lakini pia Manchester United na Liverpool, mechi kubwa kule barani Ulaya katika mechi ya VPL, kwa maana ligi kuu ya Uingereza EPL pale Uingereza. Lakini pia nikukumbushe kimataifa, Mei Mosi mwaka 1975 alizaliwa mchezaji mkubwa ambaye aliacha simanzi kubwa barani Afrika katika nchi ya Cameroon. Huyu aliitwa Marc Vivien Foe na siku ya jana alimfanyia happy birthday. Huyu ni mchezaji aliyezaliwa kule Cameroon, lakini kwa bahati mbaya alifariki, ilikuwa ni Juni 26 mwaka 2003 akiwa kule Ufaransa, na alifariki wakati katikati ya mechi ya kimataifa kati ya Cameroon. Kuna michuano kadhaa ambayo ilikuwa inaendelea pale Ufaransa. So ni mchezaji ambao bado amebaki kwenye nafsi za watu, kifo ambacho kiliwagusa watu wengi kwa sababu alifariki katikati ya mechi wakati inaendelea. Siku moja nitakuletea historia yake. Karibu sana, tuanze na gazeti la Mwananchi akisema Saido siku 10 tu Nabi, mambo mazuri pale Yanga, tamtam chungu Simba Kaizer Chiefs katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Vita nzito Uingereza, Manchester United Liverpool Premier League leo Jumapili, mechi ambayo itakuwa kuanzia saa 12:30 jioni saa za Afrika Mashariki. Kwa Simba hii kazi ipo, Morrison afunga asisti, mzigo upo sasa robo finali Azam Sports Federation Cup. Mastaa Simba Yanga pressure tupo, dabi ya Kariakoo, Arteta kushusha majembe mapya. Hiyo ni habari ya kimataifa. Saido anasema kama vipi waleteni hao Simba. Mwanaspoti kimataifa anasema patachimbika, vigogo watano wote wamtolea macho Kylian Mbappe, mchezaji wa PSG. Habari ikiandikwa ndani zaidi. Lakini Nipashe, Gomez tuko tayari kwa Kaizer Chiefs, asema Simba inataka kufika mbali kwenye michuano hii ingawa bado kuna changamoto kadhaa, lakini Yanga sasa nguvu zote kwa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo. Mzalendo anasema TAKUKURU yamuita Benjamin Asukile baada ya kutoa tuma nzito kwa Young African kwamba kuna milioni 40 zilifanywa mafigis pale katika mechi yao. Lakini pia Yanga Sports Club yaipania Simba, Matola awatoa pressure mashabiki. Jambo la habari wakisema Gomez awakataa Ajib na Gadiel, sasa huenda wakaondolewa katika kikosi cha Simba msimu ujao, huenda tusione. Lakini pia Azam FC waliwaza taji la Simba, Prison walia na maamuzi. Gazeti la Habari Leo akisema Gomez asifurahie Kaizer Chiefs, wakichambua kwa undani zaidi. Hii ni katika kuelekea hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Rais awazawadia washindi Memos. Dodoma Jiji ya tinga hatua ya robo finali FA Cup. Manchester United Liverpool ni kifo leo, moja ya mechi ya mahasimu wawili pale Uingereza katika ligi ya Uingereza. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Good morning.